Fanya eti mimi namtetea Yesu, wewe wapi wewe? Kuna kale kawimbo ketu, mteteni ye mlio askari. Yesu atetei wewe. Yaani Yesu aga anajitetea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwanaume wa wanaume. Amewapita wanaume wote wenye majina duniani. Kwa sababu kuna wanaume wengine ambao wamezikwa mpaka kesho. Lakini ukienda Yerusalemu mashariki ya kati, mwanaume aliwekwa ndani ya kaburi. Ukienda utalikuta liko wazi. Ametoka mwanaume anaitwa Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana hata mwanamke ukimbeba vizuri Yesu, hata kama unaonekana sijui anakuonaonaje, Yesu akishakaa, kumbuka yule punda. Yule punda aliheshimika kuingia katikati ya Yerusalemu kwa sababu alikuwa amembeba Yesu. Na wakati punda anaenda naye, walitandika na majani chini. Punda akapita juu ya majani kwa sababu amembeba nani? Yesu. Sasa baada ya Yesu kushuka pale, walimtafutia punda pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Acha mwanaume Yesu akae kwenye madhabahu, kwa sababu madhabahu ya kwanza inaanzia ndani ya moyo. Mchungaji wenu pamoja na mama walikutana na Mungu sehemu. Walipokutana naye wakafanya mapatano. Walivyofanya mapatano, Mungu akamleta Garapo. Huyu hakutakiwa kuwa Garapo, alitakiwa awe Marekani, alitakiwa awe Dar es Salaam, lakini Bwana akamweka hapa. Kama amemweka hapa, ataikusanya dunia ailete mahali hapa. Kama sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri maandiko yanasema hivi: wakati Mungu anamwambia Musa amwambie Farao awachie wana wa Israeli, Farao alifanya kichwa ngumu, kwa sababu walikuwa kwenye madhabahu ya nini? Ya kishetani. Ni watu wa Mungu lakini wako Misri. Ni watu wa Mungu wanamtukuza Mungu na kumwimbia, lakini bado wako kwenye utumwa. Maana yake bado zile madhabahu zilikuwa zinawashika. Mungu akaliangalia neno lake katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17, akakumbuka nilifunga agano na Abraham ambaye ni Ibrahim, ya kwamba akamwahidi nitakupa mji wa Kanani pamoja na uzao wako. Baada ya Ibrahim amepita miaka mingi iliyopita, ndani ya miaka 430 Bwana akayakumbuka yale makubaliano aliyofunga na Ibrahim kwenye madhabahu, ya kwamba kuna watu wangu wako Misri, wala hakwenda kumuomba Farao. Wakati Jehova amekuja kuwatoa na kuzivunja hizo madhabahu, wao ndio walioomba ya kwamba ondokeni ndani ya Misri mkamtumikie Mungu wenu. Nataka nikwambie hivi, mizimu ya kwenu haitakutaka, haitakutaka. Nakwambia, ndugu zako wataanza kusema, yule sasa hivi hanywi damu, yule sasa hivi hata mumuite yule aje, watakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti yangu mmoja alikuwa mji wa Johannesburg pale South Africa. Sasa likaja jamaa moja likamchumbia. Baada ya kumchumbia binti wa kiroho, amen, sio huyu wa kuzaa, sawa eh? Likaja jamaa lina hela, likamwaga hela pale. Nilivyomaliza kumwaga zile hela, likamnunulia mafriji, likafanya nini kila kitu.